Unafurushana na Senator Cheruiyot na wewe umekuwa president wetu. Acha hiyo bwana. This is free advice. And we have seen, mimi nilikuwa foreign minister wenu wakati wa machafuko ya 2007, sisi ndio tulileta uwiano katika nchi yetu. And I say this because of what we are seeing happening to election laws. Ati mtu anataka kuzima taa wakati ya kupiga kura. Mnakubali hiyo? Ati mketi ukipiga kura unaketi ukingojea mpaka mtu atakuja na hiari yake kusema na mshindi sasa ni mtu fulani. Leo teknoloji imesema ukimaliza kupiga kura unajua matokeo ya Pwani, unajua ya Northern, unajua ya kila mahali. Hata kule Amerika wana ile inaitwa exit polls. Ukitoka kupiga kura unaulizwa ulipiga namna gani, wanapiga hesabu. By the time three quarters wamemaliza kura, matokeo yanajulikana. Na Kenya wanataka kurudi nyuma, ati ukimaliza kura unaenda kukaa kwa giza, TV imezimwa, radio imezimwa, mitandao imezimwa, mpaka ungojee kwa hiari ya mtu fulani ndio watangaze. Mnakubali hiyo? Wangapi wanasema hiyo upuzi hatutaki? Wangapi wanasema hiyo upuzi hatutaki? Na vijana, mkimaliza kupiga kura, wacha wazee na mama waende nyumbani, nyinyi mlinde doria. Nyinyi msimame hapo, mtu akitaka kuiba mnaonana na yeye mundu mundu. Yes, hiyo ndiyo kulinda kura. La mwisho, nataka kuwaomba, serikali inayokuja iko hapa, serikali inayokuja iko hapa. Mimi na Musalia tulisukuma gurudumu ya mzee Raila. Huyo mzee ni mzito.